Na tuanze taarifa hii ya habari kwa kuangalia juhudi za kupambana na mihadarati nchini, ambapo sakata la kuwasaka watu wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya katika jiji la Dar es Salaam limechukua sura mpya baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuweka hadharani majina mengine 8 akiwemo msanii maarufu Vanessa Mdee.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Makonda na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro, wamesema zoezi la kubaini watu hao bado linaendelea. Taarifa zaidi na Elizabeth Mramba.
Makao makuu ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, wananchi wakiwa wamejitokeza kushuhudia watu walioagizwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda kujisalimisha kufuatia tuhuma za kujihusisha na dawa za kulevya. Mapema majira ya saa 4:52 msanii wa Bongo Flava maarufu kama Babu wa Kitaa akawasili akifuatiwa na Khalid Mohamed maarufu kama TID, Dogo Hamidu na msanii maarufu wa filamu za kibongo nchini Wema Sepetu, ambaye katika hali isiyokuwa ya kawaida alipitia mlango wa nyuma. Baada ya hapo ndipo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro kwa pamoja wanajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kuelezea sakata hilo.
Kwa sababu kinacholalamikiwa ni jeshi la polisi pamoja na baadhi ya watuhumiwa mbalimbali ambao baadhi yao nafikiri wameitwa leo. Kwa hiyo kimsingi tumeunda wanaita task force, timu maalum ya kushughulika na hao wanaouza madawa ya kulevya kwa ajili ya kuona kwamba wale wote wenye mtandao hasa wauzaji wakubwa, kwa sababu tutahusiana na wenzetu wa madawa ya kulevya, idara zote sensitive, kuhakikisha kwamba ule mtandao wote tunawakamata na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.
Vita hii haiishi leo, inaisha pale ambapo madawa yameisha. Lakini vita hii sio ya Kamishna Sirro, sio ya Rais Magufuli, wala sio ya Makonda. Ni vita ya kila Mtanzania anayekaa Dar es Salaam. Tunaishi nao, tunakula nao, tunacheza nao, na wengine ni wafadhili wetu. Umefika wakati wa kuwatoa hadharani ili watoto wetu na taifa letu lipone.
Lakini je, vipi kuhusu wale waliokaidi kujisalimisha siku ya leo?
Nishamwambia kamishina, kwa wale ambao hawajafika wakachukuliwe wakae ndani mpaka siku ya Jumatatu. Kwa wale waliofika tutakutana nao sio muda mrefu kutoka hivi sasa, kujadiliana nao na kuona namna gani wanatupatia yale tunayoyataka kuyafanyia kazi kutokana na taarifa tulizokuwa nazo.
Kisha mkuu huyo wa mkoa akaweka hadharani majina mengine ya watuhumiwa wa sakata hilo.
Sasa majina nilionayo hapa, tunaanza upande wa askari, niko na Mudi Zungu. Upande wa pili kuna mtu anaitwa Fadhili, lakini watatu yupo anajulikana kwa jina la Beni. Nikisema hivyo askari wanajua tu namna ya kumpata. Hawa watatu kamishina waunganishe kwenye ile timu ya wale wengine waanze kushughulika nao. Kuna mtu mmoja anaitwa Omari Sanga. Omari Sanga, kwa taarifa nilizonazo, ni mmoja ya watu waliosababisha si chini ya asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania waliofungwa kwenye magereza ya China, ni yeye alikuwa anawapeleka.
Awali kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Sirro amezungumzia operesheni mbalimbali zinazofanywa na jeshi la polisi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Takriban hizi siku 5 kuna watu watumwa mbalimbali wapatao 186 wamekamatwa. Jeshi la polisi limeendelea na misako kwa maana kuanzia hiyo tarehe 27 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, jumla watu.
Naomba radhi kwa kukatika vibaya hivyo kwa taarifa hiyo ya mwandishi wetu Elizabeth Mramba. Na tunaendelea na taarifa nyingine sasa, na tuelekee mkoani Mwanza ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo zaidi ya watu 280 hawana mahali pa kuishi kufuatia nyumba zaidi ya 170 kuezuliwa.